Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, karibu na usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za usajili kutoka vilabu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na siku hii ya leo tunakita kambi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dili la usajili ambao unasubiriwa tu michuano ya CHAN imalizike, Simba wamtambulishe mchezaji huyo, kwa sababu wakimtambulisha kabla ya michuano ya CHAN kumalizika hatakuwa na uwezo wa kuitumikia timu yake ya taifa. Mchezaji huyo ni Neo Maema ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa Disemba 1, 1995, ana umri wa miaka 29, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyo amepita vilabu mbalimbali pale Afrika ya Kusini, amecheza Bloemfontein Celtic, lakini pia amecheza Bloem C Resi, bila kusahau amecheza Mamelodi Sundowns pamoja na Royal AM. Unaambiwa hakuna tatizo lolote kwenye dili la Neo Maema kujiunga na Simba Sports Club. Kila kitu kipo sawa na kusainiwa kwa asilimia 100, vyanzo vyangu vinaeleza. Makubaliano kamili ni mkataba wa mkopo hadi Juni 2026 na Simba itagharamia asilimia 75 ya mshahara wa Maema. Mashabiki wa Simba mnaweza kuwa watulivu, hakuna ucheleweshaji wala matatizo yoyote kuhusu uhamisho huu. Na sababu pekee ya Maema kutotambulishwa rasmi bado ni kwa kuwa bado ana majukumu ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini kwenye michuano na mashindano ya CHAN 2024. Utambulisho wake ni rasmi utafanyika mara tu CHAN itakapomalizika au mapema zaidi ikiwa Afrika ya Kusini watatolewa kwenye mashindano haya ya CHAN 2024. Bwana, hili ni baraa jingine ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mwenye uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia katika eneo la namba 10. Akijiunga na Simba na kuwa South Africa wa pili kujiunga na kucheza ndani ya Simba Sports baada ya Lucien Delac kutoka pia Afrika ya Kusini kujiunga na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young African. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili huu. Simba wamelamba dume, Simba wamepigwa, au Simba kuna kitu ambacho wanakitafuta na watakipata?